Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha kwa chini itatokea notification ya alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa kutoka ndani ya Dstunna Media. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, wenyewe hupenda kujiita wekundu wa Msimbazi ama wanalunyas, ambapo tunaishuhudia Simba kwa sasa ipo katika maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuweka kambi katika nchi ya Uturuki, na tuweza kulishuhudia baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi waliweza kutangulia kuelekea katika nchi ya Uturuki na tayari wameshaanza kufanya mazoezi kutokana na programu ambazo zinatolewa na walimu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ifahamike katika msimu mpya 2023 2024 watakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, Simba ikiwa ni timu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki iliyopewa mwaliko kushiriki michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Na bila kusahau katika mashindano ya nyumbani, basi Simba watashiriki ngao ya jamii wakianza mchezo wao wa kwanza tarehe 10 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, na wakimaliza hapo Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, na tunaona Simba wameanza maandalizi. Sasa habari kufikie ni kwamba hapo awali Simba walikuwa wakihusishwa kuwa katika mgogoro na mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kudai maslahi yake binafsi mara baada ya msimu kumalizika. Ikumbuke Chama alisaini kuitumikia Simba miaka miwili na nusu mara baada ya kutokea RS Berkane katika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa tunavyoongea, Chama amehudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa mwaka mmoja na nusu na mkataba wake kwa sasa umebakia msimu mmoja. Kwa hiyo Chama aliweza kuweka mgomo baridi wa kugoma kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa kile kinachodai kwamba Simba walimwahidi iwapo atafanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023, yani msimu uliomalizika, basi watamuita mezani na kuweza kumboreshea mkataba wake unaokuelekea ukingoni. Sasa Chama alifanya vizuri kuibuka kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walitengeneza nafasi nyingi za magoli. Kwa hiyo Chama akaweza kuomba uongozi wa Simba ukae naye mezani uweze kumboreshea mkataba wake. Kama Simba wakigoma kumboreshea mkataba wake, basi ataondoka kwa sababu tayari amepata timu. Kwa hiyo Simba wakaweza kukaa mezani na mchezaji Chama na kuweza kumboreshea maslahi yake binafsi kama ilivyokuwa imeandikwa katika mkataba. Kwa hiyo Chama kwa sasa Simba wameweza kukubali kumboreshea mkataba wake, na kwa sasa Chama atakwenda kuvunja mkwanja mrefu kwa mwezi, na bado Simba hawajampa mkataba mpya, lakini ataendelea kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja ambao bado anaona wekundu wa Msimbazi. Sasa Chama siku ya leo amekubali kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki sambamba na wachezaji wengine wa Simba ambao walikuwa wamebakia nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji kama Lendi Essomba Onana, mchezaji mpya kutokea Kameruni, bila kusahau Simba wameondoka na mchezaji Che Malone Fondoh, beki kitasa kutokea katika nchi ya Kameruni ambaye bado alikuwa katika nchi ya Tanzania. Simba vile vile wameondoka na Kramo Aubin, na bila kumsahau mchezaji mwingine za ndani kabisa Simba wameondoka na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Ngoma ambaye alikuwa akikamilisha taratibu za kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wachezaji hao watakwenda kuungana na wale wachezaji wengine wa Simba ambao wapo kule nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2023 2024, na kambi ya Simba inatarajiwa kuwa itamalizika mwishoni mwa mwezi huu wa saba. Na kwa upande mwingine wachezaji wanatarajiwa kurejea nchini Tanzania tarehe 31 ama tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa kilele cha Simba Day utakaofanyika tarehe 6. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Chama kukubali kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kusafiri na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi. Kama mwanafamilia wa Simba, taarifa za Chama kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.